The fodder trees.
Kama njia moja ya kuimarisha kozi za sekta ya utalii na ile ya hoteli, zaidi ya wanafunzi 600 wamefuzu chuo cha utalii baada ya kupokea mafunzo ya kuwahudumia Wakenya na wageni wanaozuru nchini huku chuo hicho kikiwa kimekumbatia na kujitahidi kuhakikisha kuwa idadi inaongezeka hata zaidi. Akizungumza kwenye hafla ya mahafala, mkuu wa masuala ya masomo utalii Peter Muhindi amesema kuwa anatarajia wanafunzi wengi kujiunga na taaluma hiyo ambayo ina nafasi ya kuajiri au hata kupata ajira nje ya taifa la Kenya. Wanafunzi walielezea imani yao ya kupata kazi hivi karibuni.
Today we are marking the closing ceremony for Nairobi Refresher Courses. Kenya Utalii College every year takes its responsibility or mandate to capacity build for the industry, and we are targeted to go to 7 regions in the country. Up by the end of May, we'll have covered 7 regions, targeting to train over 1,600 participants in this season.
Already, the government has, in the manifesto said, within a couple of years, we expect 5.5 million tourists. Now, 5.5 million tourists coming in must find an industry that is well trained to handle them.
Katika masomo utalii imenisaidia sana, ambapo unapata nina idea ya mambo yanayoendelea katika nchi za nje wala huko ndani.
Wazazi wametakiwa kuhakikisha usalama wa watoto wao wanapotumia